Yanga akakosa kombe la Muungano, Yanga anapoteza kombe la ngapi? La pili. Bado kombe moja. Kombe moja pia anaenda tena kupoteza tena. Juzi nilizungumza kwamba Yanga timu yenye uwezo wa kusimamisha Simba na Yanga yenye quality ni Azam peke yake. Hii timu nilipiga mahesabu makubwa ukuwepo, nimepiga mathematics kwamba hii timu Yanga anaenda kukutana nayo mara ngapi? Mara mbili, ambaye anakutana nayo kwenye kombe hili na kombe la ligi kuu. Azam hawezi kukubali umfunge, yani Yanga amfunge Azam nje ndani kwa quality ninayoiona mimi. Hata Zanzibar Yanga anaenda kupoteza game.
Umebadilisha tena maneno.
Nimebadilisha kwa quality ya Yanga jinsi ninavyoiona. Pacome kaja chupa imeamka na chai, Pacome.
Eh?
Pacome kaja uwanjani chupa imeamka na chai, anaanza kupiga minazi tu hivi. Minazi tu. Unaangalia kabisa quality ya Yanga, Yanga imepoteza ubora. Yaani Yanga unaona imepoteza ubora na kitu kibaya usiokijua. GSM sasa hivi kaamua afanye biashara zake nyingine. Masuala ya mipira kaka pembeni kidogo. Kwa hiyo msimu ujao sitakuwaje? Yaani taarifa mbaya nimewapa.
Eh?
Umeona? Yaani msimu ujao kuna usajili.
Umepata wapi? Exclusive
Mimi si mtaalamu, mimi si mwandamizi. Mimi mwandamizi, mzee wa chini kwa chini. Msimu ujao kazi wanayo. Umeona bwana? Mjomba akasema mimi sitaki bwana, sasa hivi mambo mimi ya mpira sitaki, najiweka pembeni. Sitaki, umeona?
Leo bwana ilikuwa ni vichwa day. Magoli yote ambayo yamefungwa yamefungwa kwa njia ya kichwa.
Sio vichwa, sio vichwa, sio vichwa. Yanga ametia aibu taifa. Kwanza ametia aibu kufungwa na timu iliyokuwa nusu uwanjani, aibu ya kwanza. Aibu ya pili, wao kazi yao ni kuchomoa magoli, aibu ya ngapi? Ya pili. Aibu ya tatu, Diarra kafungwa goli ambayo dunia toka ianzishwe, toka mpira uanzishwe duniani haijawahi kutokea. Yaani Diarra anafungwa goli, assist kichwa, goli kichwa. Yaani assist kichwa, goli kichwa.
Rekodi hiyo.
Hiyo rekodi imetengenezwa duniani, haijawahi.